Karne ya 20 na dhulma katika mirathi. Karne ya 20 na dhulma katika mirathi ndio hotuba yetu ya leo. Na kwenye hili tutaona sasa tofauti yetu sisi na waliokuwa kabla yetu katika mirathi. Mirathi itambukike kwamba maana yake ni kile kilichoachwa na mwanadamu Muislamu mara tu baada ya kufa kwake. Na kwenye hiki kuna nguzo za mirathi, kuna asbabu mirathi, kuna mawani al-irthi na kuna shurut al-irthi. Yote hayo kwa mapana na marefu yamechambuliwa katika vitabu vya mirathi au faraidh. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hivi leo tunapozungumzia karne ya 20 na dhulma katika mirathi, tunakusudia karne ya 20 hii ambayo mimi na wewe leo tupo. Ayuha muminun, enyi watukufu wa Islamu, jahilia imerudi tena katika nguo mpya. Jahilia ile ambayo tulizungumza kule ilikuwa kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo wanawake walikuwa hawarithi, watoto walikuwa hawarithi, lakini walikuwa wanarithi ni wanaume ambao wenye nguvu wanaweza kupambana na kushika upanga. Hao ndio ambao walikuwa wanarithi, na tumeyazungumza mengi kwenye maudhui hiyo. Sasa leo jahilia imerudi tena na nguo mpya, na jahilia iliyorudi sasa hivi si tu ile ambayo ilikuwepo huko ya kuabia masanamu, lakini leo yote kwa pamoja yamerudi. Kuabia kwa masanamu kunaendelea, watu watafiti wa akida ya tauhidi wanalijua hilo, lakini pia jahilia imerudi katika mirathi. Hebu tuone sasa baadhi ya sura za dhulma katika mirathi kwenye karne yetu hii ya 20 ambapo mimi na wewe leo tupo. La kwanza katika jambo la dhulma kwamba ni kitendo kile kile kilichofanywa na walikuwa kabla yetu cha kuwazuia wanawake. Leo kuna sura kuu mbili. Sura ya kwanza, wapo baadhi ya watu wanawazuia kweli wake za marehemu kurithi mali walizoacha marehemu waume zao, na tunazo kesi kwa namna moja au nyingine. Mimi binafsi nimewahi kuja mwanamama mmoja ofisini, ametoka alikotoka, amekuja kuomba barua ya imamu ya kuthibitisha kifo cha marehemu mume wake, ambapo hiyo barua ataipeleka sehemu husika ili aweze kupata vielelezo. Sehemu ya barua ile ambayo atakiwa ajaze, anajaza idadi ya walioachwa na marehemu, akataja jina lake na hao ambao marehemu wamebakiza. Mimi najua marehemu ameacha wake wawili, nikamuuliza, mbona umejaza peke yako na yule vipi? Asema yule kwamba siku ya kikao cha familia, baada ya kumuuliza wewe na mumeo mmechuma nini, mwanamke yule akasema, mimi nimemkuta na nyumba zake na mashamba yake. Aha, hatuna tukuzaa, tukubahatika kupata mtoto. Familia ikahukumu basi kwamba wewe hujachuma kitu na marehemu ndugu yetu. Kwa hiyo kikao kimeamua hivyo na kimeniandika mimi kwa ndo na nimenichagua kwa msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo bado inaendelea sura hiyo ya wanawake kuwazuia sehemu ya mali walizoacha waume zao. Lakini ya pili, leo wanawake wenyewe nao wamegeuka mbogo, wamekuwa wakali, nao wanaendelea au wamekuja na mfumo mpya wa kuwadhulumu wanaume mali zao, si tu kabla baada ya kufariki kwao, lakini hata ile kabla ya maisha yao, pale ambapo inapotokea kwa namna moja au nyingine wamepishana lugha na akashinda kuishi kwa pamoja, wakaachana, bado mwanamke anadai kwamba na yeye anastahili kwenye nyumba husika, kwamba na yeye walijenga wote wale, ilhali mujibu wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinaruhusu mwanamume kumiliki mali ya kwake na mwanamke pia kumiliki mali ya kwake. Lakini wanawake sasa hivi 20, 25 na wengineo tu pale wanapoolewa wanakuja kwenye ndoa kwa ajili ya mali, na wengine wamekuwa wakilengesha wakiangalia umri wa mwanamume kwa sasa ukoje. Kama Miaka 50, 55, 60, anasema baada ya miaka 3 anaweza akaondoka, yeye atapata sehemu ya mali. Wengi tumewaona wamesababishwa na wake zao walioacha kuuza nyumba zao ama kugawana pasu kwa pasu. Ayo lahiba. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona kwenye karne hii ya 2025 kwenye swala zima la mirathi, takdimu urfu ala shari, urfu ya ada ya koo zao, jamii zao. Ikiwa mtu amefariki, mali wanagawana vipi? Wamekuwa wanagawana mali kwa mujibu wa koo zao na taratibu zao, na wakati huo huo kuachwa pending sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwekwa huko sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah tabaraka wa ta'ala anagawa mgao wa mirathi, anasema tilka hududullah, hii ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, asiingie mtu, lakini wao wanaingia katika mipaka ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka. Lakini jambo la tatu, ya wahiba, atalawu bil wasaya, warithini hawatekelezi nyasia zilizoachwa na marehemu husika kwenye mali hiyo. Anapohusia mathalan, sehemu ya mali yangu iwe kwa ajili ya msikiti au wakfu au wale ambao walioachiwa wasia huo hawautekelezi. Wanasema yeye ameshaondoka, iliyobakia kwetu, wanagawana kitu ambacho yeye alishatoa sehemu ya mali yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tumeshuhudia sisi baadhi ya misikiti ya madarasa zinakuwa za familia baada ya kuwa za wakfu kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Lakini pia hapo hapo napo kwenye kuchezea wasia, Waislamu wenyewe, waume wenyewe, wanawake wenyewe wenye mali wapo pia wanachezea hizo wasia. Wanachezea wasia vipi? Anaweza akasema nyumba yangu kadha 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 iwe ya mtoto wake fulani, na fulani asipate sehemu ya mali yake. Kwa nini? Eti kwa sababu huyo mtoto husika alikuwa mshenzi, hamjali, la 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 la. Kwa hiyo na yeye anamlipiza mtoto huyo asiwe sehemu ya kurithi mali yake. Ayuha lahiba, ayuha almu'minun. Taban, uchafu na uovu wa mtoto ni yeye kama yeye atakuja kulipwa kwa Allah kwa ushenzi huo aliofanya dhidi ya wazazi wake. Lakini swala la mirathi liko pale pale maadamu mtoto huyu amepatikaniwa katika ndoa ya kisheria. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tusichezee swala zima